Kwanza nimuulize binti yangu Salome. Hebu njoo Salome. Ujue tu kwamba haikuwa utajua kuhusu hivi, unaweza kuamini yule binti ambaye ni dada yake nilimpa maji ampelekee?
Yule binti ulimpa maji ampelekee dada yake Mtwara kwa ajili ya kupata kazi NBC.
Sasa wewe binti yangu unasomea uongozi. Sasa mbidi usiwe na aibu, ndio uongozi.
Yule binti aliyekuja hapa Jumapili iliyopita aliyechukua maji kwa ajili ya kumpelekea mdogo wake ambaye alikuwa anatafuta kazi katika tawi la NBC Mtwara. Alipopewa maji,
Unaweza kuamini.
ndio naamini.
Kama mwezi mmoja umepita, mdogo wake huyu ananiuliza. Maana Salome kila akiomba kwenye maombi yake huwa anasema Mungu uliyemwita babangu. Unasema nini? Mungu uliyetembea na baba yangu kwa miaka 38, naomba unisikie. Mungu uliyetembea na baba yangu kwa miaka 38, naomba unisikie. Sasa Mishadai ananiuliza, baba, hivi ni sawa kuomba hivyo? Sina wema wa kukakae. Nitwaye hivi nilivyo, nitwaye hivi nilivyo, nitwaye hivi nilivyo. Wiki mbili zimepita, tuseme wiki tatu au mwezi mmoja. Ilikuwa usiku sana, saa 8. Sikumbuki sana nilikuwa natokea wapi. Nikiwa naendesha gari. Usiku saa 8. Katika mambo yangu ya kuwafikiria watu wakati wote. Kwa hiyo nikafikiria hiyo familia ya Judy Mbweno. Nadhani kitu kama hicho jina lao. Nikakumbuka na mdogo wake anaitwa Stella. Nadhani alikuwa anasoma Uganda, lakini anamaliza shule. Wakati alipopita hapa nikamwambia, wewe utapata kazi lakini utafanya kazi NMB Bank. Kwa NMB akapata nafasi ya wale wanaojitolea. Hem, njoo dadake useme vizuri.
Mimi namshukuru Mungu, kazi zangu zinaenda vizuri, na hata baada ya maombi ya Alhamisi ya Ijumaa sikuweza kuja hapa. Nilipigiwa simu kutoka Lubumbashi, Kongo. Wakasema sijui wamepata wapi namba yangu, hawajui, wameandika tu Air Tanzania. Wakanipigia simu wakanipa order za kwao from Congo to Dar. Kwa wakaniambia next week wanakuja kufanya payment, watakuwa na deal na mimi, hawajui namba wametoa wapi, ila wameandika tu Air Tanzania. Kwa hiyo Ijumaa nilishindwa kuja, maana nilikaa ofisini mpaka saa 1 usiku za tiketi za ndege from Congo to Dar, Lubumbashi. Yes. Kampuni yangu ya Travel and Tours. Ni ya kwangu, kampuni ya kwangu ya Travel and Tours. From Congo ya wanatoka Congo kuja Dar. Asante.
Sasa sogea. Sogea. Sasa watu wengine nimesema ukitaka Mungu akubariki, achana mambo haya manabii wa uongo na kudanganya. Kaa kwenye mfumo. Achana mambo mazingaombwe. Maombi sio mazingaombwe. Maombi tunaombea mifumo ile ambayo Mungu ameiweka ibariki. Mimi nahubiri lakini nawapeni elimu. Sitaki uwe mjinga. Mimi ni muumini wa miujiza. Mimi ni muumini wa miujiza. Lakini miujiza hushuka baada ya miaka 10, 20, 25, tena kwa sababu maalum. Lakini mifumo, kwenye mifumo Mungu ameweka baraka kila itwapo leo.
Mungu ameweka baraka kila itwapo leo, na mifumo Mungu ameiandika, na yeye ndio muasisi wa hii mifumo hiyo, yeye ndio muasisi. Akamwambia Musa, watu hao wakienda kuishi hiyo mifumo, mwambie Haruni aweke fahari ya jina langu juu yao, na mimi nitawatangulia kwa utisho wangu. Sasa huyu binti, msisimuko wa biashara kwenye hiyo shirika lake ulikuwa haupo, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unapata nani tickets za ndege?
Chache sana.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi yani watu wanapiga simu ambao hata siwajui.
na unapata hela.
Yes.
Kwa nitegemee supu ya samaki.
Ndio.
Sasa mambo ya mdogo wako.
Mdogo wangu alipomaliza chuo Kampala University, Nkumba University, baba ulimuita pale, ilikuwa siku ya Ijumaa, ukamwambia utafanya kazi NMB. Baada ya hapo mchakato alipata ni interview, alifanya interview TRA. Akasema baba ameniambia napata kazi NMB, lakini mbona nimefanya interview TRA? Akawa yani haelewi. Nikamwambia labda yeye anaoneshwa, kwa hiyo
Ngoja kwanza. Hapo ni pointi kubwa. Ndio uongo ambao watu wanadanganywa wako duniani. Mimi sionyeshwi. Mimi sionyeshwi. Na hata kama naonyeshwa ni siri yangu. Kuna kitu katika maandiko, moyo wa mtumishi wa Mungu ukibarikiwa, Mungu anasema mtakao lifunga duniani limefungwa mbinguni. Kwa mfano kumbariki kileo sijaonyeshwa. Najua heshima yangu kwa Mungu. Umeelewa? Haya, nikasema utafanya kazi NMB, endelea Judy.
Basi alipotoka pale akaja, ikatokea internship NMB, akaomba akafanya miaka mitatu. Akuitwa, akakutumia message akasema baba mbona siitwi NMB? Ukamwambia utapata, endelea kusubiri. Ndio Jumapili hapo ukanipa maji, ukaniambia nimtumie. Nimemtumia miaka mitatu internship.
Alifanya miaka mitatu NMB bila kuajiriwa.
Yes. Yes, bila kuajiliwa. Baada ya pale ulivyomwambia vile, juzi umenipa maji Jumapili. Nimemtumia Jumatatu, sikupata nafasi sababu nilizidiwa na kazi. Jumanne nimemtumia, Jumatano ameachukua. Ameyatumia, amefika nusu tu. Jana anapigiwa simu, anaambiwa Jumatano uje uripoti kazini, ujaze contract.
Maji haya ya tu. Nilisikia sauti usiku saa 8. Sisemi hiyo mnaosema kuonyeshwa. Achana mao ujinga, acha ujinga huo. Nikisema wewe binti mwi, nikajua hayupo. Nikamwambia sema aende kwa niaba ya mkono wangu. Amefanya kazi miaka mitatu bila kuajiriwa, anajitolea. Wanaajiriwa wengine wote. Wakati ule nikiwa huko kwenye maombi yangu nikasema, na nilisema kwa dhati, NMB safari hii wakitoa wafanyakazi wakiajiri 10, yeye atakuwemo. Wakitoa wakiajiri 7 na akiajiriwa mmoja NMB mwaka huu, Stella Mgweno atakuwemo. Katika jina la Yesu aliye hai. Na ndivyo ilivyokuwa na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nazidi mtakatifu, nazidi naendelea, nadumu nikikulingana. Stella bado angali binti mdogo, anakuhitaji wewe mfalme. Kupata kazi na ajira NMB sio mwisho, ni mwanzo kuingia katika vita vingine, katika mazingira mengine. Usimwache Bwana wa uzima, umlinde, umpe kibali, akubariki na wafanyakazi wenzake na viongozi wake. Afya yake iwe ya thamani machoni pako, maisha yake husika na maisha yake ya kila siku, katika jina la Yesu. Naamini Bwana unatenda kuliko niombavyo na ninavyowaza, katika jina la Yesu, amen. Kwa imani tutashinda, kwa Imani tashinda.